Basi ngoma inaanza, pana huu mshikaji mmoja hivi maisha yamemchapa kinoma, unaambiwa oya babu, babu, unaambiwa mwana haelewi yani. Basi huyu mshikaji jina lake anaitwa Meka. Mara ghafla huyu mshikaji anakuja kujikuta anapendwa kinoma na dada mmoja hivi. Huyu dada mshikaji hata hamjui kabisa, unaambiwa. Kumbe huyu dada ni jini la baharini, unaambiwa. Basi mshikaji akajikuta anapendwa kinoma na huyu dada, halafu mara ghafla mshikaji choka mbaya na hili jini basi linampa mshikaji bonge moja la utajiri, unaambiwa. Basi mshikaji yeye akawa bilionea, unaambiwa. Mshikaji baada ya kupata pesa, basi mshikaji si akaanza kumdharau huyu dada jini. Oya, kilichomkuta huyu mshikaji mjomba, familia unaambiwa, mbona mshikaji aliacha ndala. Babu, babu, unaambiwa ilikuwa sio poa. Kilichomkuta mbona mshikaji alijuta. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana, na dondosha komenti yako. Basi ngoma inaanza rasmi ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja hivi ushuani. Pana huyu dada jina lake anaitwa Mira. Basi huyu dada Mira akawa anashangaa leo mume wake Meka, huwezi kuamini Meka katoka na mwanamke mwingine nje. Basi anakuja kumleta hapa ndani mjengoni, wakati huyu dada Mira yeye ndio mke wake na huyu mshikaji Meka. Basi mke wake Mira akawa anamuuliza huyu mshikaji Meka, mbona mume wangu unanifanyia hivi? Mbona mume wangu unanidharau kinoma yani? Mbona zamani kipindi hujajipata hukuwa hivi? Lakini huyu mshikaji akawa anamdharau kinoma huyu mke wake Mira. Basi mshikaji akawa anamwambia, vipi mwenetu? Oya waifu, kausha mwenetu. Miwe sasa hivi mi sio level zangu familo. Mi sasa hivi nishajipata mwenetu, mi nishakuwa tajiri, mi naluka na mademu wa mjini babu. Wewe unajionaje babu? Basi mshikaji akawa anamdharau kinoma mkewe, anasema sasa hivi kashajipata. Kwa hiyo dada Mira yeye sio level zake kabisa, unaambiwa. Basi mshikaji akawa anakuja kuingiza udada hapa mjengoni. Basi huwezi kuamini mke wake Mira akawa anaumia kinoma. Basi tunarejeshwa nyuma ya filamu kabla huyu mshikaji hajajipata ilikuwaje. Basi huyu mshikaji Meka alikuwa anakaa kwenye moja kati ya kijiji, maisha yamemchapa kinoma huyu mshikaji. Huyu mshikaji basi familia unaambiwa mshikaji anaendelea kuisoma namba, manake mshikaji maisha yamemchapa hadi sio kawaida. Basi Meka kuna huyu dada mmoja alikuwaga anampenda kinoma enzizo, na huyu dada alikuwaga ni demu wake. Basi huwezi kuamini mshikaji alikuwa anambembeleza kinoma huyu dada. Basi huyu dada akawa anamwambia Meka, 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 mimi si level zako Meka, sasa hivi mimi naenda kuolewa na tajiri. Basi huwezi kuamini Meka akawa anambembeleza kinoma dada, lakini dada akawa anamkataa kabisa mshikaji Meka, anasema wewe una bahati mbaya, yaani maisha yako yote mwanaume gani una hata pesa. Lakini mara ghafla huwezi kuamini kuna pisi moja hivi, pisi kaa inakuja tu kwa mshikaji Meka. Huyu mshikaji Meka hata hajajipata unaambiwa, lakini hii pisi basi inamkubali mshikaji hadi sio kawaida. Hii pisi hafu mshikaji hata haijui, lakini pisi inakuja kwa mshikaji inamshikashika pisi, basi inamuaminia mshikaji hadi sio poa yani. Basi mshikaji akawa anashangaa tu, hii pisi vipi? Au sali la mentali nini? Manake hii pisi basi inampenda tu huyu mshikaji familia. Basi kaa inambembeleza kinoma mshikaji kwamba usijali kama huyu dada hakutaki, mimi nakupenda kinoma. Basi udada yeye jina lake anaitwa Mira, na mshikaji huyu dada hamjui kabisa hapa kijijini. Basi huwezi kuamini huyu dada kaa anatoka na mshikaji anakuja hapa pembezoni ya bahari, basi dada anamfariji tu mshikaji. Basi mshikaji Meka akaa anaona sasa huu ndio unyama mingi sana, manake udada dada anamkubali kinoma mshikaji, halafu dada yeye anampa utelezi bure kabisa huyu mshikaji familia kabisa unaambiwa. Basi huwezi kuamini huyu mwenetu Meka akaa anaona sasa huu ndio unyama mingi, manake dada huwezi kuamini anambariki mshikaji utelezi bure tu, halafu dada anampenda mshikaji hadi sio kawaida, lakini huyu mshikaji yeye hamjui udada kabisa hapa kijijini. Basi huwezi kuamini hawa wawili wakawa wanafurahia kinoma unaambiwa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Mira basi akawa anazungumza na moja kati ya dada hapa kijijini. Basi udada akawa anamwambia, we dada Mira, we dada Mira hapa kijijini ni mgeni, hafu nampenda kinoma mshikaji Meka. Huyu mshikaji choka mbaya hapa kijijini, wana kijiji wote wanamjua. Yaani huyu mshikaji kazi yake kubeti, alafu mshikaji hana hata hela unaambiwa. Ila cha ajabu we dada unampenda tu mshikaji. Dada mimi nakwambia utakufa maskini, shauri yako. Lakini huyu dada yakaa anasema anampenda kinoma ule mshikaji Meka, yeye anachojali upendo tu. Basi hapa kijijini kwa mshikaji Meka maisha ni magumu hadi sio kawaida, lakini huyu dada yeye anaendelea kumfariji mshikaji. Basi Mira anaendelea kumfariji mshikaji. Mira akaa anamwambia Meka, basi Meka, mimi naamini siku moja utapata pesa, licha ya kwamba watu hapa kijijini wanakudharau kinoma, ila Meka mimi naamini ipo siku utajipata. Basi hudada Mira yeye akawa anazungumza na mama yake na Meka kwamba unajua mama yake na Meka, mimi nampenda kinoma huyu mtoto wako Meka. Basi mama akaa anashangaa tu, hivi mwanangu Meka wewe unampendea nini? Manake mwanangu mimi namjua hapa kijijini watu wote wanamkataa kwa sababu hana pesa, lakini hudada ikasema anampenda kinoma mtoto wake na huyu mama Meka. Basi huwezi kuamini mama yake na Meka akawa anafurahia kinoma. Na basi siku zikaendelea kusonga mbele, hudada Mira basi akaendelea kumfariji tu Meka, anamwambia Meka, we mume wangu endelea kubeti tu, mimi naamini ipo siku moja utajipata. Basi Meka pamoja na bibia wakawa wanaendelea kubembelezana tu, lakini mshikaji Meka yeye anapendwa kinoma na huyu dada, ila hajui kabisa huyu dada akatokea wapi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, basi mshikaji Meka huwezi kuamini leo kabeti, mara ghafla mshikaji Meka basi unaambiwa mshikaji Meka kashinda mabilioni kwenye huu mkeka. Mshikaji unaambiwa kashinda mabilioni mpaka muhindi kafunga kampuni za kubeti Nigeria. Manake mshikaji kampuna pesa zote za kampuni muhindi. Basi akana kuja kwa mama mshikaji anashangilia kinoma kwamba mama, huwezi kuamini mama, leo nimempuna muhindi mabilioni ya pesa. Yani nimeipuna hii kampuni ya kubeti pesa zote unaambiwa. Mpaka hii kampuni ya muhindi huwezi kuamini sasa hivi nataka kufunga kabisa kampuni zake hapa nchini Nigeria. Basi huwezi kuamini mshikaji Meka akaa anafurahia kinoma na mama. Basi na hudada Mira yeye alikuwa pembezoni. Kumbe huyu dada Mira, hudada yeye ni jini, na dada Mira ndio kafanya uchawi mpaka mshikaji kashinda mkeka, na mshikaji kajikuta anashinda mabilioni unaambiwa. Basi mshikaji akaa anafurahia tu. Basi mshikaji akaa anakuja kwa hudada Mira akaa anasema, unajua mke wangu nakupenda kinoma, yani mke wangu sasa hivi mimi nimeshajipata nimeshinda mkeka. Basi mshikaji Meka yeye hajui kumbe aliyosababisha kashinda mkeka ni udada Mira jini. Basi mshikaji akaa anafurahia kinoma na udada Mira unaambiwa. Basi siku ambayo inafuata mshikaji Meka amekaa hapa nje anajifunza namna ya kuzungumza kitajiri. Basi mshikaji ile anavimba tu anasema, mjomba, oya familo, oya familia wanangu, sasa hivi nimeshajipata. Sasa ndio watajua hawajui. Basi mshikaji unaambiwa anafurahia kinoma, manake mshikaji sasa hivi ameshakuwa na mipesa ya dunia nzima unaambiwa. Basi mshikaji akaa anafurahia tu na mama, na mama basi akaa anamwambia mshikaji aendelee kumpenda udada Mira. Basi siku ambayo inafuata huwezi kuamini Meka basi akaa anapanga safari na udada Mira. Sasa hivi wenyewe wanahitaji kuhamia mjini. Basi Meka pamoja na Mira hii ni safari ya kuelekea tauni. Basi kweli huwezi kuamini mshikaji Meka sasa hivi yuko hapa tauni, wameshanunua mjengo, wanaishi kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari kinoma. Basi udada Mira jini akana mpikia chakula mshikaji. Basi huwezi kuamini sasa hivi mshikaji ana pesa. Sasa hivi mshikaji akaanza kumdharau udada. Udada Mira akapika msosi, lakini basi mshikaji akana msalau. Waifu, msosi gani huo babu? Msosi wako wenyewe mbaya kinoma. Hapo sasa hivi hata wewe mwenyewe waifu umekuwa mbaya kinoma, hauna hata ladha yani. Basi mshikaji baada ya kupata ile mabilioni kwenye mkeka akaanza kumdharau huyu mkewe. Kumbe huyu mkewe ni jini. Basi mshikaji akaa anamchukulia poa kinoma huyu dada. Basi huyu dada Mira jini, huwezi kuamini dada anampenda kinoma mshikaji. Basi dada akaa anadharaulika, ila dada akaa anavumilia tu. Basi majira ya usiku yakiingia, dada akitaka kumpa utamu mshikaji, huwezi kuamini sasa hivi mshikaji hataki kabisa utamu wa huyu dada Mira jini. Basi dada Mira akaa anamwambia mshikaji, ina maana wewe kama hautaki utamu wangu, ina maana huwa unakula utamu wa dada mwingine. Sasa kwa nini Meka unanifanyia hivi? Lakini mshikaji Meka unaambiwa mshikaji ajali. Maanake mshikaji sasa hivi mshikaji ameshajipata, basi mshikaji anamdharau kinoma huyu mke wake Mira. Basi huwezi kuamini dada Mira. Dada Mira yeye akaa anavumilia tu, manake dada anampenda kinoma huyu mwana. Lakini familia Meka, basi unaambiwa familia baada ya kujipata, familia ya ajali kabisa unaambiwa yani. Basi leo walikuwa wamekuja shopping kati ya udada Mira pamoja na mshikaji Meka. Basi mshikaji Meka akaa anakuja kukutana na udada mmoja pisikari kinoma, na mshikaji Meka basi akaa anamkataa kabisa udada Mira kwamba udada Mira, udada si mke wangu, udada ni beki tatu, udada ni mdada wa kazi. Hafu mshikaji akaa anamtongoza udada, huwezi kuamini. Dada Mira jini akawa anaumia kinoma, lakini udada Mira jini akaa anavumilia tu. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Meka akaa anakuja kurejea nyumbani na udada Mira jini basi akaa anamuuliza, kwa nini unanidharau vile mbele za watu? Unaniita mimi mfanyakazi wako wa ndani, unaniita mimi beki tatu, alafu mimi nakuvumilia tu. Mimi nikichoka kuvumilia unajua Meka utalia. Lakini mshikaji Meka basi akaa anamwambia dada, dada, dada unamtisha nani babu? Babu huwezi kunitisha mimi, sasa hivi nishajipata wewe. Wewe huwezi kuniambia chochote kile sasa hivi. Basi huwezi kuamini mshikaji anamdharau kinoma udada Mira, yanamchukulia poa tu mkewe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini mshikaji Meka akitaka kutoka. Sasa hivi mshikaji anatoka peke yake. Basi dada Mira anataka kutoka na mshikaji, lakini huwezi kuamini Mshikaji akawa anamkataa kinoma dada. Basi mshikaji akawa anasema unataka kutoka na nani wewe? Mimi sio level zako sasa hivi. Mimi sasa hivi nishajipata. Mimi sasa hivi natoka na mademu wa mjini wewe. Mimi sasa hivi hata uniwezi. Basi huwezi kuamini udada Mira jini akawa anaumia kinoma. Basi huyu mwamba Meka yeye akawa anatoka anakuja kwa wadada wa mjini. Basi huwezi kuamini Meka anafurahia kinoma akiwa na wadada wa mjini kwenye gari, mshikaji anavimba tu. Lakini udada Mira jini, basi dada Mira akawa anakuja kupiga story na udada kwamba unajua mimi nampenda kinoma mshikaji Meka, lakini mshikaji Meka sasa hivi baada ya kujipata mshikaji ananidharau kinoma, unaambiwa. Meka eti sasa hivi anahitaji kuniletea mwanamke mwingine pale mjengoni. Yaani mimi nashindwa kabisa kumuelewa Meka. Lakini huyu dada rafiki yake na Mira basi akawa anamwambia Mira, Mira unajua we na Meka kijijini mlikuwa mnapendana kinoma, we mvumilie tu, labda atakuja kubadilika, atakuja kurejea kwa kama mwanzo. Lakini huyu dada Mira jini akawa anasema poa, ngoja mimi niendelee kumvumilia tu. Basi baadaye huyu dada Mira jini yeye akawa anakuja kurejea nyumbani. Mara ghafla basi anakuja kushangaa humshikaji Meka. Meka hawezi kuamini kambeba mdada wa mjini mtani, anakuja kumleta hapa mjengoni. Meka basi kashatafuta mwanamke mwingine unaambiwa. Basi udada Mira kaa anaumia kinoma kwamba Meka kwa nini unanifanyia hivi? Meka sio vizuri eti. Lakini mshikaji Meka, basi mshikaji Meka kana mdharau kinoma huyu mke wake Mira. Basi huwezi kuamini dada Mira akawa analia tu. Mira hana hata cha kufanya, mshikaji ndio kashamleta mwanamke mwingine hapa mjengoni. Basi udada naye akana mdharau kinoma bibie Mira. Basi Meka pamoja na udada wakawa wanashirikiana kumdharau tu udada Mira. Na baadaye basi mshikaji akana kuja kuzama ndani na umdada wana enjoy tu. Basi Mira anakuja kuwafuma, lakini mshikaji anamtukana kinoma mke wake Mira. Kwamba wewe wife vipi? Vipi mwanetu wife? Nawe tafuta kijana huko, acha kunifuatilia mimi mambo yangu ujue. Wewe kama unaona tunakukera nawe katafuta kijana mjini, vijana kibao tu huko mtaani. Vipi babu? Acha kunifuatilia mimi na style zangu bwana. Katafute vijana kibao tu huko mjini, mawinga wana hata kazi, tafuta kijana mmoja kaa naye, achana na mimi dada. Basi huwezi kuamini dada jini Mira. Dada akawa anaumia tu manake mshikaji anamdharau hadi sio poa. Basi mshikaji Meka akawa anamwambia udada, unajua mimi nakuona wewe kama beki tatu tu. Embu nenda katuandalie chakula kwanza sisi tule. Embu toka hapa kwanza. Lakini udada Mira, basi dada kwa hisia kinoma, dada Mira akawa anamwambia umshikaji, unajua Meka mimi nakuvumilia kinoma, lakini Meka uvumilivu wangu mimi una mwisho. Na Meka ogopa sana mtu ambaye anakuvumilia kwenye maisha. Meka unanifanyia vitu vya ajabu, mimi nakuvumilia tu. Meka ukiona siku nimesema nimefika mwisho uvumilivu wangu, Meka hilo bala lake litakuwa sio poa. Lakini mshikaji akawa anamwambia dada, wewe unamtisha nani wewe? Wewe utanifanya nini wewe? Wewe mimi nakuchukulia bwege tu, huna hata maajabu. Embu kwanza toka hapa. Toka hapa bwana, nitakutia mibao. Wewe nitakupelekea mikono, nitakutia mikofi. Embu toka hapa. Basi huwezi kuamini mshikaji akana mtukana kinoma huyu mke wake Mira. Na mshikaji yeye ajui kwamba udada mke wake kumbe ni jini unaambiwa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikani siku ambayo inafuata. Udada jini Mira basi akana kuja kwa udada ambaye alikuwa anamwibia mmewe. Basi akana kuja kumwambia udada, we dada, unajua mimi sina matatizo kabisa na wewe, lakini we dada, mimi nakuomba tu niachie mme wangu, manake mimi nampenda kinoma ule mshikaji Meka. Lakini udada wa mjini, basi dada wa mjini jeuli kinoma. Basi akana anamwambia Mira, we dada sikia, we hauna maajabu kitandani, ndio maana mme wako Meka hakupendi. Mimi waga nampa vitu noma wewe, nampa mpaka staili za Lamborghini, nampa mastaili ya dunia nzima hayo, ndio maana mme wako ananipenda. Lakini udada jini Mira basi akana mwambia udada, dada mimi sitaki matatizo na wewe, wewe niachie mme wangu tu, mimi hata sina noma na wewe. Basi dada huwezi kuamini akana mdharau kinoma Mira. Anasema kwanza wewe umeingiaje hapa ndani? Hebu kwanza toka hapa, mimi nilikuwa nimefunga milango, wewe unaingia ingia tu kwa watu, nitakuitia mwizi hapa. Basi huwezi kuamini Mira yeye akana dharaulika tu. Basi baadaye udada Mira akana kuja kuzungumza na mme wake Meka kwamba Meka, mimi sasa hivi nahitaji tu kutulia na wewe Meka, hebu acha mambo yako ya ajabu. Lakini Meka huwezi kuamini akana mtukana kinoma Mira. Mara ghafla basi mama yake na Meka akana kuja. Basi mama yake na Meka akana mtuliza Meka pamoja na Mira wasigombane, kwamba kwa nini wanagombana. Basi baadaye hudada Mira jini akana zungumza na mama yake na Meka kwamba mama, embu mkanye mwanao, mwanao sasa hivi ananidharau kinoma, mwanao sasa hivi ananichiti kinoma. Mama yake na Meka, embu mkanye mtoto wako aache hii tabia, manake mimi nampenda kinoma mtoto wako Meka mpaka sielewe, yani nampenda huyo kijana mpaka natamani kujiteka. Basi mama akaa anasema poa, nitazungumza na mwanangu. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi mama yake na Meka akaa anakuja kuzungumza na mtoto wake kwamba mwanangu, kwa nini unamchiti hudada Mira? Basi mtoto wake na huyu mama Meka Akaanza kumzingua mama. Meka anakuja kumwambia mama, yani unamtetea Mira? Na kumwambia mama nitakunyima hela, mama nitakuwa sikupi hela. Wewe endelea kumtetea Mira. Yani ukiendelea kumtetea Mira, mama nitakuwa sikupi hela, shauri yako. Wewe endelea kunengeneka, mama nitakuwa sikupi hela. Wewe endelea kumtetea udada Mira. Mimi ndio naamua mama, mtoto wako sasa hivi nishajipata. Afu mimi ndio waga nakupa hela. Sasa wewe endelea kumtetea Mira, uone kama Mira ndio waga anakupa pesa. Mimi ndio waga nakupa pesa. Basi kweli mama akasikia akiendelea kumtetea Mira atakuwa hapewi pesa na mwanae. Basi huwezi kuamini mama yakawa chawa tu kwa mtoto wake. Kumbe hudada jini Mira yeye alikuwa amejibanza hapa, anasikia kwamba mama akiendelea kumtetea Mira atakuwa hapewi hela na umshikaji Meka. Basi huwezi kuamini Mira kashasikia michezo mzima. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi umshikaji Meka akaa anazungumza na rafiki yake kwamba wewe mwanangu, mimi sasa hivi nishajipata mwanangu, mimi nina pesa. Sasa hivi mimi nataka nitafute demu mwingine, unajua. Manake Mira mimi nishamchoka, afu Mira kwangu mimi naona kama hana mchongo hivi. Basi mshikaji wake akaa anamshauri Meka kwamba unajua Meka, Mira alikuwa anakuvumilia kipindi hata hauna hela. Lakini mshikaji anasema maisha haya unaishi mara moja bwana. Mimi sasa hivi nataka nitafute mademu wengine kibao, mimi ni enjoy tu nile bata. Mira mimi sasa hivi simkubali wife, mimi nishamchoka bwana. Mira ndio nani babu? Afu mimi Mira waga ananikera ujue. Yaani mimi sasa hivi simkubali kinoma wife Mira, sijui kwa nini yani. Basi mshikaji wake na Meka akaa anamwambia Meka, mwanangu au sio mwanangu? Kwa hiyo sasa hivi mwenetu umejipata, unamkataa wife wako mwenetu au sio mwenetu? Lakini Meka yakaa ajali kabisa unaambiwa. Basi mshikaji Meka siku ambayo inafuata akaa anakuja kumleta udada mjengoni, huwezi kuamini sasa hivi anaishi naye hapa mjengoni kama mtu na mke. Basi udada Mira jini, udada yakaa naona tu mshikaji Meka pamoja na udada wanafurahia tu, wanakumbatiana hapa sebleni ni fulu buruda. Halafu udada demu wake na Meka basi huwezi kuamini anakuja huku jikoni anapika. Basi dada Mira jini akaa anakuja kwamba kwa nini unaburudika vile na mume wangu sebleni, mbona kama unanidharau hivi? Lakini huyu dada demu wake na Meka basi akaa anampiga kibao udada jini Mira. Huyu dada demu wake na Meka ya hajui kabisa kwamba udada Mira ni jini. Basi huwezi kuamini kamchapa kibao udada jini. Huwezi kuamini jini Mira akawa anaumia kinoma. Jini Mira kakasirika kinoma unaambiwa. Basi jini Mira hasira zimempanda hadi sio kawaida. Mara ghafla huyu jini Mira akaa anakuja kubadilika unaambiwa. Oya, basi mara ghafla jini Mira akawa hivi. Alafu jini Mira basi akaa anamwambia huyu dada, we dada leo umeakanyaga kunda dadadeki. Sasa kuanzia leo na kufanya kuwa bubu utakuwa hauongei tena. Basi mara ghafla hudada jini Mira akaa anampiga uchawi udada. Udada mara ghafla akaa anakuja kujikuta kuanzia leo anakuja kuwa bubu. Alafu na dada anakimbia kinoma mtani. Dada anakimbia nduki nduki mtani hadi sio kawaida. Basi dada akaa anakuja kukutana na mshikaji Meka. Mshikaji Meka anamuuliza vipi, lakini huwezi kuamini dada azungumzi. Dada ameshakuwa bubu. Dada alichokiona anajua mwenyewe. Dada kilichomkuta sio poa unaambiwa. Alafu baadaye dada Mira basi akaa anakuja kwa udada rafiki yake. Basi Mira akaa anamwambia udada rafiki yake, mimi nishamvumilia Meka, nimechoka. Sasa hivi sasa Meka atajua kwamba mimi ni nani. Mara ghafla udada Mira basi akawa anatoweka tu. Basi huwezi kuamini rafiki yake na Mira akawa anaogopa kinoma. Manake udada rafiki yake na Mira hakujua kwamba Mira ni jini. Basi baadaye Mira akawa anakuja kurejea nyumbani kwa mume wake Meka. Basi huwezi kuamini mshikaji Meka akawa anakuwa mkali kinoma kwa udada Mira. Basi mshikaji Meka akawa anamwambia Mira, Mira umenifanyaje kwa udada ambaye nilikuwa naishi naye hapa mjengoni? Mira umemfanya ule dada kuwa bubu sio? Embu rejesha ule mdada kama alivyokuwa. Lakini huyu dada Mira basi akawa anasema nimekuvumilia sana Meka, lakini sasa hivi nimeshachoka Meka, siwezi kumrejesha ule dada kurejea kuwa kama kawaida tena. Yaliyopita yameshapita. Sasa hivi ninachohitaji Meka, urejee kunipenda kama ulivyokuwa unanipenda mwanzo. Lakini uweze kuamini mshikaji Meka akaa anagoma, akaa anamwambia udada akupende nani wewe? Dada mwenyewe hata ueleweke eti mimi nikupende wewe kama alivyokuwa nakupenda mwanzo. Mimi nilikuwa nakupenda kipindi kile kwa sababu nilikuwa sijajipata, lakini sasa hivi mimi sikupendi hata kidogo. Basi udada Mira akaa anamwambia mshikaji Meka, unajua Meka nimekuvumilia vya kutosha. Sasa Meka sasa hivi ngoja nikuoneshe. Meka unapaswa kujua mimi ni nani. Basi Meka akaa anamwambia udada, we dada huwezi kunitisha kwenye nyumba yangu mwenyewe. We huwezi kunifanya kitu hapa ndani mjengoni, mimi nakwambia. Basi mshikaji Meka akaa anampiga bonge moja la kibao udada Mira. Basi huwezi kuamini Mira jini akaa anakasirika kinoma, machozi yanamtoka tu. Basi Mira baada ya machozi kumtoka, huwezi kuamini dada Mira akabadilika. Mira akaja kwenye hali yake ya kuwa jini. Oya, basi mshikaji anakuja kugeuka, anashangaa tu mke wake sasa hivi yuko hivi. Alafu na mke wake Mira basi akaa anamwambia mshikaji Meka, sasa Meka umeyakanyaga. Huwezi kuamini dada Mira akaa anampelekea moto mshikaji Meka. Mbona mshikaji aliisoma namba? Oya babu, babu unaambiwa.
Ilikuwa sio poa. Mjomba, familia wewe acha tu. Alichokipata mshikaji mbona ilikuwa ni hatari. Unaambiwa mshikaji alibadilishwa, mshikaji akawa anaoteshwa majipu mwili mzima. Mshikaji alibadilishwa kuwa jamaa fulani hivi wa ajabu kinoma, unaambiwa. Halafu huyu dada jini Mira ndiye ambaye alimpa huu utajiri mshikaji. Basi dada akawa anakuja kuharibu huu mjengo wote, unaambiwa. Dada akawa anaharibu mjengo wote, akawa anaharibu kila kitu. Halafu dada akawa anakuja kumrejesha mshikaji hapa kijijini kwa mamake. Basi Meka mwili mzima unaambiwa kaota majipu tu. Meka yani kawa wa ajabu kinoma. Basi mama yake na Meka akawa anashangaa tu mtoto wake huyu hapa, mtoto wake amekuwa wa ajabu kinoma, kaota majipu tu mwili mzima. Basi mama yake na Meka akawa anaumia tu, hajui ni nini ambacho kimemkuta Meka. Basi huwezi kuamini mama yake na Meka akawa anaumia kinoma. Mara ghafla basi mama yake na Meka akawa anakuja kutokewa na udada Mira. Basi dada Mira akawa anamwambia mama yake na Meka, mama, mimi nilikukanya, nilikwambia mwambie mwanao embo aache tabia zake, lakini mama ukawa unamtetea mwanao kwa sababu mtoto wako Meka alisema ukiendelea kumkanya atakunyima hela. Kwa hiyo wewe ukaamua kumtetea mtoto wako, sasa ona nilichomfanya. Na huyu dada Mira basi akawa anasema siwezi kumsamee mtoto wako, yani mtoto wako mimi nakwambia ataona. Da, basi huwezi kuamini mama yake na Meka akawa analia tu. Basi baadaye mama akaenda kumtafuta mganga wa kienyeji ili huyu mganga aje kumtibia mshikaji Meka. Basi mganga akawa anakuja anamtazama mshikaji Meka. Basi mganga akawa anasema kwamba mama, unajua huyu mtoto wako Meka alikuwa amependwa na moja kati ya jini la baharini. Hili jini linafahamika kama mungu wa kike wa bahari, na hili jini linaitwa Mira. Basi jini lilikuwa linampenda kinoma mtoto wako, na mtoto wako basi akawa analidharau hili jini, na ndio maana jini limempiga ilana. Sasa cha kufanya twende kuliomba msamaha hili jini kule baharini. Basi kweli mganga akaa anakamata kuku anakuja kuomba msamaha huku baharini. Basi mganga akaa anaomba kinoma hili jini limsamee mshikaji Meka. Basi mganga akaa anatupa ikuku baharini. Mara ghafla lakini jini Mira lenyewe likali linagoma kabisa kutoa msamaha. Basi likali linaitoa ikuku baharini linakuja kuirejesha tena nchi kavu. Halafu jini likali linakuja kujitokeza. Basi jini Mira likali linamwambia huyu mganga, yani mganga, hakuna ambaye anaweza kuja kunizuia mimi eti nimsamee Meka. Na we mganga, kama unahitaji kupotea wewe endelea kunizuia mimi. Basi huwezi kuamini mganga alitishwa, mganga alipigwa bonge moja la biti. Basi mganga kaa naomba msamaha kinoma kwa hili jini kwamba jini limsamee huyu mganga. Basi mganga akawa anachomoka tu unaambiwa. Basi baadaye mama yake na Meka akaa anakuja kurejea nyumbani, anazungumza na mshikaji ambaye alikuwa rafiki yake na Meka. Basi mama anawasa kinoma ajue atamsaidiaje mtoto wake. Basi huwezi kuamini mama ile akaa anawaza tu. Basi wakawa wanapata jibu kwamba waende kumtafuta moja kati ya mama mmoja. Huyu mama yeye ni mganga, huaga anajuana na lile jini la kike mungu wa bahari. Basi kweli wakawa wanamleta huyu mganga. Basi mganga akaa anakuja kupiga ramli ili wamsaidie huyu mshikaji Meka. Lakini mara ghafla basi dada Mira akaa anajitokeza kwa huyu mganga. Basi ili jini dada Mira likali linamwambia huyu mganga, yani waambie hii familia ya mama yake na Meka, yoyote yule ambaye atajaribu kuja kumsaidia Meka, basi huyo atakuwa anatangaza vita na mimi. Basi huwezi kuamini huyu mganga baadaye akawa anagoma kabisa kumsaidia Meka. Huyu mganga akawa anaondoka kabisa, manake anajua akimsaidia Meka atatangaza vita na lile jini Mira. Basi mganga ile akawa anaondoka tu. Basi huwezi kuamini mama yake na Meka akiwa na urafiki yake na Meka, mama akawa anaumia kinoma. Mama hata ajua atamsaidiaje mtoto wake Meka. Basi mama ile anaendelea kuwaza tu. Basi baadaye wakawa wanapata wazo wamuite moja kati ya mchungaji. Kumbe huyu mchungaji mwenyewe tapeli muhuni tu. Huyu mchungaji yeye anakuja kuombea watu ili apate sadaka. Basi mara ghafla huyu mchungaji akiwa anamwombea mshikaji Meka, udada jini Mira basi akawa anakuja kujitokeza. Mara ghafla ili jini basi kwanza likali linampiga upofu huyu mchungaji. Basi jini Mira likali linamwambia huyu mchungaji, wewe kwa nini umekuwa mchungaji wa kitapeli unawaibia watu sadaka tu? Basi jini likali linampiga upofu huyu mchungaji. Oya, unaambiwa jini Mira limevurugwa kinoma kulipiza kisasi hadi sio kawaida. Basi huyu mchungaji tapeli huwezi kuamini akaa amepigwa upofu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mama yake na Meka basi akiwa na huyu rafiki yake na Meka ile akawa anawaza tu watamsaidiaje Meka, manake huwezi kuamini Meka kaota majipu mwili mzima na Meka anateseka kinoma. Basi Meka akaa anamwambia mama, mama, hebu nenda katafute mchungaji mwingine ambaye ataweza kunisaidia, manake mama mimi hapa sielewi, unaambiwa mama mimi nateseka kinoma. Basi ili jini Mira likali limesikia mama anataka kwenda kutafuta mchungaji wa kweli. Basi ili jini likali linakuja kumvuta mshikaji Meka kiuchawi, jini linakuja kumvuta Meka baharini, unaambiwa, ili hili jini Mira limalize kabisa huyu mshikaji Meka. Basi mara ghafla huwezi kuamini mama yake na Meka alikuwa amekuja na huyu mchungaji, na huyu mchungaji unaambiwa ana nguvu za Mungu hadi sio kawaida. Basi mchungaji akawa anapambana kinoma na ili jini, huwezi kuamini, lakini jini linamtupia moto kinoma mchungaji. Basi mchungaji akawa anapambana na ili jini hadi sio kawaida. Mjomba unaambiwa ilikuwa sio poa. Lakini uzuri Huyu mchungaji alikuwa na nguvu za Mungu za ukweli. Basi mchungaji kwa bahati nzuri akafanikisha kupambana kinoma na ili jini. Basi mchungaji akawa anafanikisha kulifukuza ili jini na jini Mira. Basi jini Mira likawa linakimbilia baharini, na huku mshikaji Meka, basi huwezi kuamini mshikaji Meka yeye kazima kabisa. Na baadaye Meka, basi Meka akawa anakuja kuamka, basi huwezi kuamini Meka yeye kapona kabisa, sasa hivi yuko sawa. Basi mshikaji Meka akawa anasali kinoma, mshikaji Meka akawa anamuomba Mungu, mshikaji kapona. Basi mshikaji Meka akawa anakuja kurejea nyumbani. Basi Meka akawa anazungumza na huyu mshikaji wake, na Meka akawa anazungumza na mama kwamba mama, mi sasa hivi nimeshajifunza, sasa hivi siwezi kumdharau mtu yoyote yule mama, hata kama simjui na hata kama ana hali ya maisha hali ya chini kiasi gani. Mama, mi nilikuwa namdharau kinoma yule dada Mira kwa sababu nilikuwa najua yule dada Mira sio kitu, ila nilichokipata mama, huwezi kuamini mama, sasa hivi mi nitakuwa na adabu na siji kumdharau mtu yoyote yule tena. Basi mshikaji sasa hivi anasema ameshajifunza. Sasa hivi mshikaji Meka anasema sasa hivi haji kumdharau mtu yoyote yule hapa duniani, manake mshikaji alichokipata ilikuwa sio poa. Basi mshikaji Meka ile akaa anaangalia majeraha tu, manake mshikaji alikuwa kapigwa majipu mwili mzima. Basi mshikaji akaa anasema alichokipata mama ilikuwa sio poa, mama nilikuwa nateseka hadi sio kawaida, lakini sasa hivi mama nimeshajifunza. Basi huwezi kuamini sasa hivi mama akaa anafurahia kinoma na mtoto wake akiwa na huyu mshikaji wake na Meka. Basi na huyu mshikaji wake na Meka ile akaa anafurahia tu mshikaji wake Meka kapona. Basi wakawa wanaburudika tu hapa ndani, na mara ghafla maandishi yakawa yanapita na basi filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie umeonaje huu mzigo wa filamu. Vipi, filamu ilikuwa unyama mingi ama filamu haikuwa unyama mingi? Vipi, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa vibe mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name mimi naitwa Come on you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here. Mwah. Mwah.